Welcome to the making of Thriller.
Bila shaka wengi tunafahamu wimbo huu wa mfalme wa pop duniani, hayati Michael Jackson. Lakini je, umewahi kujiuliza ni nini kilijificha nyuma video hii ya Thriller? Video ya muziki ambayo haikubadilisha tu tasnia ya burudani, bali pia ilivunja mipaka ya ubunifu na kuandika historia isiyofutika hadi leo. Hii haikuwa tu video ya muziki, ilikuwa ni sinema fupi, mchanganyiko wa hofu, burudani na mafumbo yaliyobeba roho ya wakati wake. Ilikuwa ni ndoto ya ajabu ya kijana aliyelelewa kwenye mafundisho ya kidini, lakini aliamini kuwa sanaa haiwezi kuwekwa kwenye maboksi. Na kwa bajeti kubwa isiyokuwa ya kawaida, makubaliano yaliyopingwa na mashirika ya kidini, hadi makubaliano ya kijasiri ya kihistoria. Dakika chache zijazo tutaingia ndani kabisa ya pazia la kisanii la Thriller. Tutachunguza uandaji wake wa kipekee na siri zilizojificha na athari zilizobadilisha dunia ya muziki milele. Hii ndiyo hadithi ya video maarufu zaidi kuwahi kurekodiwa, hadithi ya Thriller ya Michael Jackson.
Welcome to the making of Thriller.
Mpenzi mtazamaji, usiache kulike, kusubscribe na kushare. Hii ni Afrika Huru. Wazo la kugeuza wimbo wa Thriller kuwa filamu fupi ya kutisha ilitoka kwa Michael Jackson mwenyewe. Alipenda sana sinema za kutisha, hasa zile za miongo ya mwaka 1950 na 1960 kama vile An American Werewolf in London. Alitaka kufanya kitu kikubwa na tofauti.
Was nice on the phone.
Very nice.
I think it was the connection.
Well, we're trying to bring back the motion picture shorts, and I wanted Thriller and Beat It to be a stimulant for people to make better videos or short films. I saw American Werewolf in London. We really, really liked it because it was a different type of horror movie. It was comedy and horror. That's the way I saw it. And I said, who's the director who did it? And they said, John Landis, John Landis. I said, great, that's who we got to get. So I said, get in touch with him.
Lakini msukumo mkuu wa kuifanya video ya Thriller kuwa ya kipekee ulitoka kwa Michael Jackson na meneja wake John Branca. Alikuwa na ndoto ya kuunda video ya muziki yenye hadithi, yani short film, sio tu video ya kawaida. Michael Jackson alimtaka director John Landis, ambaye ndiye alikuwa director aliongoza filamu ya An American Werewolf in London. Alimwambia, nataka kujigeuza kuwa kiumbe cha ajabu, kitu cha kutisha, lakini kisibaki tu kuwa cha kutisha, kibebe muziki pia. Director John Landis alikubali, lakini aliweka masharti magumu ya kisanaa na ya bajeti. Kwa wakati huo, video nyingi za miaka ya 80 zilikuwa na bajeti ya chini, yani ya dola 100,000. Lakini Thriller ya Michael Jackson igharimu zaidi ya dola 500,000, takribani zaidi ya dola milioni 1.5 kwa viwango vya leo. Hakuna studio wala lebo ya muziki iliyotaka kulipia video hiyo kwa sababu albamu ya Thriller ilikuwa tayari imeuzwa sana. Walisema hakuna haja ya kuitangaza tena. Lakini Michael Jackson alitumia pesa zake mwenyewe, huku meneja wake Branca akitafuta mbinu ya kupata faida kupitia utengenezaji wa documentary, yani behind the scene, iitwayo Making Michael Jackson Thriller, iliyouzwa kama VHS. Katika video hiyo, Michael Jackson anabadilika kuwa werewolf na zombie, jambo lililoleta changamoto kubwa kwa wapambaji. Mtaalamu wa makeup Rick Baker aliyeshinda Oscar kwa kazi yake kwenye An American Werewolf in London alihusika kuunda sura za kutisha. Mabadiliko ya Michael Jackson kuwa werewolf yalichukua masaa zaidi ya 4 ya vipodozi maalum, yani makeup.
Maandalizi ya Thriller ilikuwa hivi. Lieso zilichukua wiki kadhaa. Michael alijifunza kuchanganya uchezaji wa kisasa na mitindo ya monster moves. Mchoro wa dansi wa wafu, yani zombies, ulikuwa wa kipekee, yani funk but creepy. Kundi la wachezaji dansi lilojumuisha watu waliobobea katika jazi, break dance na contemporary, lakini walipewa mafunzo ya kucheza kama mazimwi waliotoka kaburini. Vincent Price, mwigizaji maarufu wa sinema za kutisha, ndiye alitamka mistari ya kutisha katikati ya wimbo huo.
Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood.
Michael Jackson alimpenda sana Vincent na alihisi sauti yake italeta athari ya kihisia na kisaikolojia zaidi. Wakati wa kutengeneza video hiyo ya Thriller, Michael Jackson alikuwa bado ni muumini wa dhehebu la Mashahidi wa Jehova, na shirika hilo alikuunga mkono kabisa filamu ya kutisha, wakiona kama ni ushirikina. Michael Jackson alipata mashinikizo mengi ya kuharibu video hiyo hata baada ya kuikamilisha. Kwa hofu, Michael Jackson alitaka iharibiwe, lakini director John Landis alikataa. Badala yake, Michael Jackson alikubali kuweka onyo mwanzoni wa video hiyo. Kwanza ilizinduliwa Disemba 2 mwaka 1983 kwenye MTV. Video hiyo ilikuza mauzo ya albamu ya Thriller kutoka milioni 9 hadi zaidi ya milioni 33. Guinness World Records ilitaja kama most successful music video of the all time. Imehifadhiwa rasmi na Library of Congress ya Marekani kutokana na thamani yake ya kihistoria na kisanii. Siri nyingine ambayo watu wengi hawajui ni hii. Michael Jackson alifanya mazoezi ya sauti ya kulia kama monster kwa siku 3 ili kutoa sauti ya mwishoni inayosikika kabla video kuisha. Wakati albamu ya Thriller inazinduliwa, ilikuwa haina video hata moja, lakini baada ya kufanya video hii ndio yale mapinduzi ya mauzo yalipofanyika. Ilikuwa video ya kwanza ya muziki kuonyeshwa kwenye televisheni ya kitaifa kama tukio rasmi. Pamoja na mafanikio haya ya video hii ya Thriller, kulikuwa na uvumi na hadithi za siri. Wengine walidai kuwa kulikuwa na laana kwenye seti, watu walikuwa wanaugua au kupata ajali, lakini hakuna ushahidi rasmi. Kamera nyuma ilimnasa mara moja mtu aliyevaa kama mzimu ambaye hakuwa miongoni mwa washiriki wa video hiyo. Uvumi ulienea kuwa ilikuwa ni roho. Michael Jackson aliota ndoto ya wafu wakicheza usiku kabla ya kurekodi video hiyo. Ndoto hiyo ikawa sehemu ya uhamasisho wa muundo wa dansi. Thriller si video tu, ni mlipuko wa ubunifu, ushujaa wa kisanii na ujanja wa kibiashara. Michael Jackson hakutaka kuwa kawaida, alitaka kuacha alama kupitia Thriller. Alifanikiwa kuandika jina lake kwa alama isiyofutika katika historia ya muziki na burudani duniani. Mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Afrika Huru.